Kampuni ya Azam Media kupitia Azam TV Sports hapo jana imeingia mkataba wa shilingi bilioni 3.3 na shirikisho la soka hapa nchini TFF kudhamini kombe la shirikisho FA kwa mkataba wa miaka 4 katika michuano inayotarajia kuanza kutimua vumbi Novemba mwaka huu na litaitwa Azam Sports Federation. Mwandishi wetu Gloria Michael na taarifa kamili.
Jumla ya vilabu 64 kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Daraja la Kwanza na Ligi Daraja la Pili vitashiriki katika michuano hiyo ya FA ili kupata timu bingwa itakayowakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho. Akizungumza wakati wa kusaini mkataba wa kudhamini michuano hiyo, Rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Jamal Malinzi amesema michuano hiyo ni muhimu ili kukuza kiwango cha wachezaji na akaupongeza uongozi wa Azam kwa kuamua kudhamini michuano hiyo na kuvitaka vilabu shiriki kuheshimu mikataba bila kuwepo kwa malumbano ya kugombania fedha zitakazotolewa na mdhamini.
Klabu isiyekataa kushiriki mashindano kwa sababu tu ya migogoro midogo midogo ambayo iko ndani ya vilabu wakashindwa kucheza. Na nichukue fursa hii kuomba viongozi wa vilabu, hizi fedha sisi kaleta balaa. Akachukua mwenyekiti wa klabu, akachukua katibu, akakimbia. Siku ya safari ikafika, Costa haionekani, timu ikashindwa kwenda kituoni. Viongozi wa namna hiyo tutawatafuta nao tutawaadhibu, kwa sababu tunajua mambo haya yanatokea na tumeyaona.
Awali mwenyekiti wa kamati ya mashindano TFF Godfrey Nyange amesema michuano hiyo itafanyika kwa njia ya mtoano hadi kumpata bingwa, huku kocha wa timu ya Friends Ranger daraja la kwanza Eri Mzozo akazungumzia umuhimu wa mashindano hayo.
Ratiba ulioandaliwa ni kwamba kuanzia mwezi Novemba tutakuwa na wiki maalum ya FA Cup ambapo itakuwa rasmi kwa michezo ambayo inahusisha FA Cup. FA Cup itachezwa kwa njia ya mtoano ambapo michuano hii kuanzia raundi ya kwanza timu ambayo itakuwa inashinda itakuwa inapata nafasi ya kucheza raundi inayofuata.
Tumefarijika sana na mashindano kama haya, kombe la FA, kombe kama hili linaendeleza sana mpira katika nchi nyingi, kitu ambacho tumekifurahia. Nashukuru sana ndugu zetu wa Azam kwa kudhamini mashindano kama haya, mashindano ambayo yatatunyanyua hata timu ndogo kutoka mtaani ili kuongeza kiwango cha soka na yatasababisha wachezaji wengi vijana wataonekana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji mkuu wa Azam Media Riz Torrington amesema udhamini waliotoa utawasaidia wachezaji kujitangaza katika baadhi ya nchi ambazo Azam Media inapatikana hasa upande wa Afrika Mashariki. Katika michuano hiyo timu 16 zinatoka ligi kuu, timu 24 ligi daraja la kwanza na timu 24 nyingine ligi daraja la pili zitashiriki, ambapo mabingwa wataiwakilisha nchi katika mashindano ya kombe la shirikisho mwaka 2017. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.